Wanaume waliotekwa hawatunzi familia zao, wanaonga wanawake wa nje kwa kiwango kikubwa, huku familia zao zikiishi maisha ya shida na mateso, kwa sababu wako wababa ambao wametekwa na michepuko, wametekwa na makahaba, hela zao zinaishia huko huko nyumbani, familia inateseka, mke anabaki anachakaa na kupoteza mvuto wake wa asili. Kuna wamama ukiwaangalia hivi walivyo sasa hivi, huo so uso wake, huo so mvuto wake. Kuna wamama mpaka sasa hivi sura hazieleweki eleweki, ni mpaka uone kifuani ndo unashtuka, ala, kumbe ni mwanamke. Wala sio uumbaji eti kwamba ndio Mungu alivyomuumba. Matunzo. Kakosa tu matunzo. Matunzo yote yanaenda nje, huku ndani kuko kimya. Kwa hiyo inasababisha wanawake wengi wanawekwa kwenye wakati mgumu, kwa sababu mume hatunzi kabisa. Wako wanaume hawatunzi kabisa kabisa. Nguo ni mke anajinunulia, mavazi yote anajinunulia, kila kitu anajinunulia. Na sio nguo tu na mavazi, hata chakula cha mule ndani. Asipohangaika mke, watoto wanakufa njaa. Mume ajali, zote zimeishia kule.